Sababu najua hii tamasha ni la kimataifa na mimi kupata nafasi ya kwenda kuperform it means nchi imeniamini. Sawa, kwa hiyo nina jukumu zito sana la kuwakilisha nchi yangu katika hilo tamasha. Na tukizungumzia fursa, fursa zipo, fursa zinatokea nyingi sana. Yaani fursa zimetokea before Sauti za Busara, lakini nafikiri Sauti za Busara pia inaenda kama kuonesha sawa au kwenda kuprove kile ambacho kinatokea au kile ambacho nataka kwenda kukifanya. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tukutane usiku ya tukio mzee. Sio mwongeaji mzuri sana, ila ninapokuwa jukwani ndio huwaga najijua ninapokuwa.
Unafikiri kwa nini katika matamasha kama haya mziki wa Singeli mchiriku umekuwa ukifanya vizuri zaidi? Tumeshuhudia hapo zamani Jagwa wakifanya vizuri zaidi.
Unajua nina Singeli na au Jagwa au Mchiriku. Miziki yetu ina touch ya tofauti kidogo kwenye masikio. Yaani ukisikiliza unasikia kitu tofauti, ndio maana hata wazungu wanapenda kwa sababu wanakutana na kitu ambacho hawajawahi kukisikia hata siku moja. Umeona? Hiyo ndio sababu kubwa inayofanya mpaka wanapenda. Yeah.
Naam. Kidogo tugusie kidogo kuhusiana na soka. Wewe ni shabiki wa Yanga, tumeshuhudia Yanga ikitoa ubingwa wa Mapinduzi, lakini tugusie kidogo pia, tuanze na Taifa Stars ambayo jana imecheza, lakini bahati mbaya hatukuweza kufanya vizuri. Tuanze na Stars, unaizungumziaje mechi ile ya jana na nini unaona katika mashindano ya CHAN?
Siwezi kuzungumzia sana mechi ya jana, lakini kikubwa tu kwamba tuendelee kujipanga. Sawa, tuendelee kujipanga na naamini kabisa kukosea ndio kujifunza. Unaona, na mpira una matokeo matatu siku zote. Haijalishi kama utayapenda au hautoyapenda, lakini matokeo yote yanapotokea lazima ukubaliane nayo. Yeah.
Michuano pia unaizungumziaje ya CHAN au umekuwa huifuatilii kidogo?
Michuano ndugu yangu sifuatilii sana kivile, sijabase sana kwenye mpira, lakini napenda pia mpira.
Yeah, okay.
Yeah.
Sawa sawa. Shabiki wa Yanga, Yanga imetoa Mapinduzi, nini ambacho nakiona kwa kikosi cha Yanga kwa msimu huu?
Yanga, ukizungumzia Yanga unazungumzia mabingwa mzee. Yaani ukizungumzia Yanga unazungumzia mabingwa. Yeah, kwa hiyo ni hivyo tu, hata Simba wenyewe wanajua kwamba Yanga ni mabingwa. Kwa hiyo kikubwa tu kwamba chuki hazitakiwi, nafasi iliyokuwepo ndio ambao wanastahili. Kwa hiyo hivyo tuliwapiga Simba tukachukua ubingwa, kwa na bado tena ligi tena tutachukua. Yaani Yanga swala la kuchukua ubingwa ni lazima, yani hata kama utakutana na changamoto kiasi gani ni kawaida, lakini mwisho wa siku ubingwa unajulikana. Nyimbo yangu ya kwanza mimi nimeimbia Yanga. Kama ushawahi kusikia tali tali la bompola, napenda Yanga toto wa Jangwani, mimi ndo mmiliki wa ile nyimbo na ndio niliimba. Umeona? Kwa hiyo wala hata kama nitatoa labda nitoe nyingine.
Version nyingine.
Ila nyimbo yangu ilitoka na ni kubwa sana. Yeah.
Cha kumalizia chochote kuhusiana na Yanga, kuhusiana na Sauti za Busara, chochote kile ambacho Dulla Makabila mngependa kusema.
Kikubwa tu kwamba Yanga nitawadondoshea ngoma nyingine siku si nyingi, na watu wangu wa Sauti za Busara tukutane siku ya tukio, tuje pale kwa kiwasha. Ni vile vile tu. Tena umeniongeza na bendi mama yangu.